Joto la kisiasa likizidi kushuhudiwa miaka 2 kabla ya uchaguzi, kundi moja la chama cha KANU katika kaunti ya Nyeri kimesema kinaunga mkono John Muia kama mwenyekiti wa chama cha KANU katika kaunti ya Nyeri. Wakiongozwa na mwenyekiti sehemu ya Mlima Kenya, wanachama hawa wamesisitiza kutatua mizozo ya kaunti bila kuhusisha wakuu wa chama nchini.
The Mount Kenya region leaders has resolved as follows. Number one, to fully support His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta agenda of peace, love and unity across the country and the handshake in line with Agenda 4.
We have resolved we want one KANU, one office under the leadership of Mr. Muia. Tumeuliza hawa wengine akina Karanja wakuja waketi na Muia na wasiende headquarters.
Akikanusha msimamo huu, mwenyekiti wa kundi la Nyeri Combative Karanja Njeru amesema kuwa nia ya kundi la kwanza ni kulaghai mwenyekiti mkuu wa chama cha KANU Gideon Moi, huku akimwonya Moi kujitenganisha na siasa za kuleta utengano kwenye chama.
Ningetaka kumuuliza mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha KANU asikubali hawa mabrokers ambayo wanaegemea upande mmoja wakitafuta pesa tu kwake, wakimwambia ati wanakuja kufua chama cha KANU. Aliwachia fimbo ni baba yake Daniel Toroitich arap Moi. Hiyo fimbo aitike sawasawa, asitingike, atembee katika mkoa huu wakati tuko tayari kumtembeza kwa wafuasi wetu wa chama cha KANU. Wakati huu tukianza habari ya registration, tutaanza registration na tunataka aje afungue maofisi yetu ya chama cha ile iliwachwa ni baba yake.
Viongozi wa chama cha KANU katika eneo la Mlima Kenya wameanza kukipigia debe katika eneo hilo kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Mzozano huu unajiri siku kadhaa baada ya chama cha KANU kuzindua uandikishaji wa wanachama kwa njia ya teknolojia. Mumbi Chege nikiripotia runinga ya TV47.